Wapate kuokolewa. Asema Bwana, asema, asema njooni kwangu wanangu. Asema Bwana, asema, asema njooni muokolewe. Asema Bwana, asema, asema njooni kwangu wanangu. Asema Mungu wa Danieli ainuliwe, Mungu wa Danieli atukuzwe, Mungu wa Danieli asifiwe, ni Mungu aishiye.
Wanafunzi wake kuwakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akaukumbatia, akaweka mikono yake juu yake, akawabarikia.
Jina ati Mungu kwa ajili ya neema yako. Nilishukuru Bwana, najua umetenda mambo ya ajabu. Wewe ni Mungu wa kubariki. Najua mtoto huyu namkabidhi mkononi mwa Yesu. Kwanza natoa shukrani nikisema wewe ni Mungu. Wewe si kigeugeu. Baba, ukisema mtu atabarikiwa atabarikiwa. Najua ni neno kubwa sana ulilolitenda leo hii. Nashukuru kupokea mtoto msichana. Hiyo ni neema tu ya inatosha. Baba, ulisema maandiko inasema, Bwana, mtoto huyu leo hii kuhani anamweka katika neno la Mungu. Yaani inaandikwa kwa kitabu cha uzima. Baba, kumbatia mtoto huyu. Baba, ukalee mtoto huyu katika neema yako yote, kwa maana mwenyewe ulipeana vyote, visingiti na mambo yote. Baba, funja mambo yote ya kufuatilia. Baba, kemea. Taka amani iwe ndani ya nyumba hii, na Roho wa Mungu awe juu yao wanapotumikia Mungu. Roho wa Bwana atumikie katika roho na ukweli. Asante mwana wa Mungu. Katika kanisa mtoto huyo namupa kuwa mtumishi, kwa maana ni mkuu. Mkononi mwa Bwana nimemkabidhi. Baba, nasema asante, mapenzi yake timie kwa jina la Yesu. Unajua kuvumilia ni kitu cha maana kabisa. Wangewachana miaka 7 ndiye amepokea mtoto kutoka kwenye kanisa. Amen. Baada ya kusema ni tasa, wengi walimcheka, lakini leo amemlea nini? Baada ya miaka ngapi? Baada ya miaka 7. Amen. Hiyo ni ishara kubwa Mungu amemtenda. Angekuwa haraka angetoroka aende atafute mke aolewe, lakini alivumilia kwa Kristo, alipokea mtoto. Naomba utukufu wa Mungu mshikie na wakae na amani, nyumba yao iwe na utukufu wa Mungu. Baba aliyejaa neema, Kristo unaweza. Ilikuwa mambo ya kufurahia Mungu, kwa maana Baba nashukuru, niliahidi tutatupa mtoto, lakini nimempata mtoto baba yangu. Sina neno la kukupa baba yangu. Wewe ni Mungu, utenda makubwa juu yao. Uendelee kuinua neno ndani ya maisha yao. Jamii yote baada ya kuchekwa, funga hiyo. Watu wengi baada ya kusema maneno, kemea hiyo. Sasa nataka waachie utukufu. Nyumba hii Baba ilikuwa machozi, lakini Yesu ulisimama nao. Baba, miaka hii 7 ilikuwa miaka ya kutisha. Hakuna mwanadamu anaweza vumilia miaka 7. Ukweli neno makubwa, lakini hiyo giza ng'oa mbele yao. Baba, waendelee kuwabariki watoto, si mtoto tena, waanze kubarikiwa watoto. Asante mwana wa Mungu, au tukufu ikurudie. O Baba, sina neno lolote, lakini nakupa shukrani kwa matendo makubwa unayotenda. Asante Kristo. Baba, utukufu ikurudie. Bye.
Mungu wa majeshi, nainua jina lako Bwana tukisema ni asante. Baba, nakushukuru na ni kwa ajili ya wapendwa hao. Umekuwa Mungu pamoja nao kwa kila jambo, umeonekania hadi siku hii ya leo Baba, wanaposimama mbele ya madhabahu yako, wewe ni Mungu ustahilie heshima. Tazama Baba, umewaweka huru Baba. Tazama umetoa sadaka ya utakaso Baba, nainua mbele zako, ukaiguse na kuitakasa, ukaiguse na kuiweka huru. Wacha Baba ukawafungulie milango, wafanikishe kwa mahitaji yote. Wacha Baba ukawaweke huru katika ushirika, wewe ni Mungu. Katika ibada, wewe ni Mungu. Katika kila jambo, wewe ni Mungu. Baba, simama pamoja nao, wachilia baraka mbele zao, wachilia mafanikio mbele zao, wachilia ushindi mbele yao. Yote miinuko ya magonjwa mbele yao kemea, yote na vikwazo kuandama tangulia ukaondoe. Baba wa neema, nasema ni asante unapowaweka huru Baba, wewe ni Mungu peanaye kibali. Kuanzia dakika hii, wachilia chemichemi ya uzima uwe pamoja nao Baba. Tunasema ni asante kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi.
Neno chakula chetu sisi tunaomtumainia Mungu aliye juu kwa haki na kweli. Mpe Mungu nafasi, ni Mungu anatenda, ni Mungu anaguza, ni Mungu anafungua. Kwa hayo tu, mtumishi, karibu tupe neno. Tunaposikiza, Mungu amani akubariki.
Nyimbo mbili.
Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Na nimewachosheni na habari gani? Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Na nimewachosheni na habari gani? Mkachukua msumari na ile nyundo, Tele, oh, lakini kwake Yesu uzima tele. Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Je, na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Je, na wewe dada, kwako unaye nani? Wazazi wangu wote walinigeuka waliposikia ya kwamba nimeokoka, na marafiki zangu walinigeuka. Mimi usiogope, maana ninaye Yesu. Wazazi wangu wote walinigeuka waliposikia ya kwamba nimeokoka, na marafiki zangu walinigeuka. Mimi usiogope, maana ninaye Yesu. Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Je, na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani?
Kila yote aliyo mdhaifu apone leo.
Je, na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu.
Yote alikuwa na mdhaifu hawezi simama.
Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu.
Weka joini Bwana. Yeah.
Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Je, na wewe dada, kwako unaye nani?
Tosha. Wengine wana Danieli waliwakisia jiko. Leo tunaongea kuhusu Danieli, mtu wa Mungu. Danieli ni mtu wa Mungu. Nataka nikwambie, Yesu wa Nazareti anaposimama mbele yako, nataka nikwambie vita vitaisha. Amen.
Amen.
Hakuna vita vilishinda Danieli, kwa maana alikuwa mtu wa Mungu akiomba. Amen. Nataka nikwambie hata wachawi wakisimama mbele yako wakisema watakumaliza, Mungu atakuwa mtetezi wako. Amen. Hata watu wasimama waseme utaishi, kwa jina la Yesu utaishi. Haleluya.
Haleluya. Kitabu Danieli mlango ni wa 6 kuanzia penyewe nitasoma. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya wafalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Yes. Yes. Yes.
Basi Danieli huyo Alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Yaani katika wale waliochaguliwa tulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Daniel. Ilipendeza Daniel kuwachagua watu, lakini alisema wale watu walio wa imani, walio roho, alio yule Daniel alikuwa na roho wa amani. Amen.
Amen.
Roho wa hekima, roho wa maarifa. Daniel akasema Daniel atakuwa kwa wale wakubwa watatu. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie leo hii itampendeza Mungu, hata kama ulikuwa umefungwa na ufunguliwe, itampendeza Mungu. Amen.
Amen.
Hata kama adui wako alisema utakufa, kifo chako hakuna tena. Amen.
Amen.
Yesu atageuza kifo amrudishie mwenyewe, roho wake kufunguliwa. Haleluya.
Hallelujah.
Alichaguliwa.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana, hakupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa sababu kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Yes. Yaani alikuwa mwaminifu Danieli. Haya mawaziri, maandiko yanasema mawaziri wale walikuwa wamepewa cheo wanaitwa mawaziri, wakaona huyo ako na roho bora ndani yake, wakasema tunatafuta njia ya kumstaki, kwa maana maana yake anatushinda hekima. Amen.
Amen.
Lakini maandiko yanasema walitafuta wakupata, lakini Bwana wa majeshi alisimama naye. Amen. Nataka nikwambie tuna maisha yako mtu anaing'ang'ania, lakini nataka nikwambia Bwana Mungu wa majeshi atasimama na maisha yako. Bora uwe na tumaini, Yesu atasimama na anakuachilia, ajua atakuacha.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Yes.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, na uishi milele.
Yes.
Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme.
Yeye wakamwambia kwanza wakamsifu, wewe ni mzuri, uishi milele. Halafu wakageuka wanasema weka sheria, weka sheria, yani wanatafuta ufalme. Huyo jamaa anaomba nini? Vile mtu mwingine akiona ukiomba hataki. Amen. Tuna watu wa dini akikuona ukiomba hataki, anasema dini yetu ya zamani. Haleluya.
Haleluya.
Lakini sheria ziliweka, nataka nikwambie, wacha dini kando. Saa ya kuokolewa dini inakuanga kando, ndio unaenda kuokolewa. Haleluya.
Haleluya.
Ukiangalia dini hautafunguliwa tena. Haleluya.
Haleluya.
Wale walikuwa maamiri na manaibu, wale walikuwa wakuu, wale maminista.
Mmefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayemuomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Ona ule wamesauru wa mtumishi wa Mungu Ridisa Mpazi Teza Glory Baba, wakasema mtu yoyote. Tuna watu katika huduma wao, tuna watu katika ukoo wao hawapendi kanisa lingine, anasema kanisa la pili tutaki kwa boma hii. Si ndio kanisa moja ambapo ni Catholic, si namna hiyo?
Moja.
Hizo ni kanisa za zamani. Amen. Ama Anglican, lakini zingine hizi za watu wa juzi. Haleluya.
Haleluya.
Lakini maandiko yanasema vinagogi vilikuweko tu. Vilikuwa hakuna.
Ilikuwa
Vilikuwa, lakini Bwana akaweka hawa jamaa wakaweka sheria. Mtu akipatikana akiomba kwa siku 30 atatupwa ndani tumbo ya nini?
simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya.
Unaona waziri vile wanadanganyanga president ati saini hapa. Piga marafu. Amen.
Amen.
Yesu yani asiombe mtu. Kama corona ilisema asiombe mtu. Amen.
Amen.
Lakini wakasema wanafungiwa nyumbani. Walikuwa wamefunga mdomo wao.
Hapana.
Corona iliendelea na maombi inaendelea. Amen.
Amen.
Tukimwambia Mungu corona itaisha na ikaisha. Haleluya.
Haleluya.
Nataka nikwambie leo hii, sheria zote watakuwekea ati mauti itakuwa kwako, mauti itaisha. Utasa waliokuwekea itatoka, utaisha yeye. Kila kesho utaenda kufunguliwa. Haleluya. Ule aliyodhulumu watoto wako Bwana atanyosha mkono juu yake. Alafu kazi ya Mungu itaendelea.
Ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
Yes.
Basi mfalme Dario akaitia sahihi maandiko yale na ile marufuku.
Yaani marufuku akaiweka. Maandiko inasema alienda akaweka marufuku, akasaini, akaweka sahihi ili maombi isiombwe, ikaweka sahihi kazi ya Mungu isiendelee. Amen.
Amen.
Nani hakuona makanisa ikifungwa? Wakati magonjwa yalikuja, uliona makanisa zikifungwa? Lakini siasa kwa kukaa pamoja mbalimbali, lakini si walikuwa wanakula. Lakini Yesu ni tofauti. Amen. Vyote vitapita na wote utaenda kufunguliwa. Ule aliyokufunga lazima atakuacha. Ule anaonea mtoto wako, yaani wivu, lazima utatoka. Akiona umpeleka mtoto secondary, anaona kama wewe ni Mungu. Nataka nikwambie leo hii, inataka yeye aondolewe, kazi ya Mungu iendelee.
Basi mfalme Dario akaitia sahihi maandiko yale, lakini Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Yes.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Ndio unapoona hatari ikiingia, rudi ndani ya nyumba yako, piga magoti mara tatu, ukimwambia Bwana, vita vimepigana nami, baba yangu fungua watu, Yesu atashuka na atafungua watu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Funga mara, Biblia inasema aliomba mara tatu Danieli. Madirisha yalikuwa yamefungwa Yerusalemu, ikaona ni moto utauka utashuka, ni watu watawachiliwa huru.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake.
Wacha dhambi ndugu yangu, ukiwa kanisani, wacha dhambi kabisa. Omba Mungu asikie maombi yako. Amen. Ukiwa ndani ya Kristo maneno ya dhambi wachana nayo. Bwana atakuweka makamu pasafasa. Haleluya.
Haleluya.
Vita mnapokupiga wacha kulia. Bwana atafika mahali atakupea panapo nafasi yako. Haleluya. Nataka nikwambie ukoo inaweza kupiga vita kabisa. Kama umezaa usase peke yake hata ukisomesha, ukoo inakupiga vita, unaweza fikiria hao wako saa wako ndio wanaonanga tu. Amen.
Amen.
Lakini usipogeuka ukaona Mungu yuko, utapotelea hiyo.
Danieli akaomba dua na kusihi mbele za Mungu wake, ndipo wakakaribia akasema mbele ya mfalme katika habari za ile marufuku ya mfalme. Je, hatukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa watu mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba?
Wakarudi huko, wakapeleka vitina tena. Daniel anaendelea kuomba, wale wanapeleka vitina. Na Daniel alikuwa anajua Mungu mwenye anaomba anamjua. Amen.
Amen.
Tuna mtu hapo kanisani lakini hajui Mungu mwenye anamuomba. Haleluya.
Haleluya.
Daniel alipiga mara nne, mara tatu kila siku.
Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika.
Yes, haiwezi badilika, imesainiwa.
Basi wakajibu akasema mbele za mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa na Wayuda hakujali wewe au mfalme wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua kwa tatu kila siku.
Yes. Yeye anaomba mara tatu kila siku, alikuwa anapeleza yeye. Ribusha mrudi leza glory baba. Pa, nataka nikuambie wakati nilikuwa Bukas, niliomba nyumba ingine, nikaomba jirani yangu akaenda kaambia kampuni ati mtu anaomba kwa hapo sana. Hikula akakuja kwangu akasema huyu mtu hata atakani aombe. Amen. Akaniambia wao wanapigia watu kelele. Mimi nilimwambia kilio ndani yangu hakiwezi kuniruhusu nikataa kuomba. Akasema tu, oh, kufika jioni malaika amefika kwake. Akasema, yeah, wewe ndio unampiga kuomba, si mimi. Alikuja kwangu akaniambia hata nikurudi. Bwana alienda huko. Amen. Nikaendelea kuomba mpaka siku zote. Mpaka kila mtu akatoroka hiyo, nikaendelea kuomba. Nataka nikwambie kama Mungu amekukubali, adui wako hata akitaka kupigana na wewe, malaika atamtembelea, ataenda kumng'oa. Ataenda kumwambia toka mbele na wako.
Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akawaza moyoni mwake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua lililokuchwa.
Yes.
Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme.
Yes.
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba.
Wakamleta Danieli. Hakuna jambo lolote litakao funjwa. Watu gani?
Wamedi na Wajemi.
Wamedi na nini?
Wajemi.
Hili lazima Danieli atupwe ndani ya nini?
Tundu la simba.
Amen.
Amen.
Tuna mtu anafikiria wewe maisha yako itawekwa ndani ya jehanamu, lakini nataka nikwambie Yesu anaenda kutoa pale na usimame juu. Hata ajua akisimama mbele yako, majini ikikuja, ikikuona, itasema mimi sitakaa hapa, mimi nakimbia naenda.
Amen.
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 Nimemwambia leo ukiona nikisimama hapa kuinua mikono, wameniambia kile kitatendeka kwa hii kanisa ni kuponya magonjwa sugu. Haleluya.
Amen.
Ni magonjwa gani sugu iko ndani yako utaponywa? Hata iwe kansa, Yesu atakuja kuponya wewe.
Amen.
Ukimwi siwezi kuongelea, hiyo ni maneno ya kawaida, wewe utaponywa mara moja. Ukimwi ni malaria, siwezi kuiongelea hiyo, magonjwa sugu.
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako anayekutumikia daima, yeye atakuponya.
Mfalme mwenyewe akageuka, wakutupe ndani vile sheria imesema, lakini kama Mungu wako mwenye umegeukia kuomba, yeye atafanya nini?
Atakuponya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Mimi nashangaa wale waliokaa ndani ya Kristo. Nashangaa nyinyi mliokaa ndani ya Bwana. Hamuelewi Yesu ni nani. Hamuelewi anaweza kuokoa. Bora unaomba, unasimama, bora utubu, ache dhambi katika kanisa, Roho wa Mungu atakuwa juu yako. Amen. Na Roho wa Mungu atakupigania vita vyako. Haleluya. Yaani hata mfalme akamwambia, ninakutupa ndani lakini naamini Mungu wako atafanya nini?
Likaletwa jiwe lililowekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Yaani urisikapo leba power the sense glory leba saya. I bind it down the glory man tie. Akaweka jiwe, jiwe likasainiwa, likawekwa muhuri. Daniel hapa bila ameingia, simba zimemwangalia. Wameweka hapo mtu yoyote, simba itakuwa chakula ya simba. Nataka nikwambie, ule anapofikiria ni chakula cha simba, wewe utaokolewa. Ule anapofikiria wewe ni chakula cha wachawi, wewe utaponywa.
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake akakesha usiku kucha, akafunga na vipande havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukapaa.
Yaani Mungu ribusha amotelesa ingollenze pa. Yaani Mungu akamnyang'anya usingizi, akamnyang'anya chakula, akamwambia mfalme, vile ulisaini chakula utakula, vile umesaini hawewe huwezi kula, lazima utamhurumia Danieli tena. Amen. Hata ulisaini lakini ulikuwa unasaini nini? Nataka nikwambie mfalme alikaa bila kulala, usingizi ilipaa kwa ajili ya mawazo ya mtu mmoja Danieli. Maasiri wako mbali, kila mtu amelala kwake.
Mfalme akafunga usiku kucha, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukapaa.
Alikuwa hata vinanda vikiletwa kila jioni, anafanya namna hii mpaka mfalme afanye nini? Achezeke kwa nyumba yake. Vinanda vilifungwa. Vinanda vilifanya nini? Nataka nikwambie leo, mchawi mwenye anakuroganga huyo, vitu vyake vitafungwa. Vitu vyake vitafungwa. Maisha yake itaharibika. Nataka nikwambie aliyokukatalia huyo, leo hii kama ni sugu kwako, Bwana anaenda kumfanyia usugu leo hii. Yeye anaenda kulamba kabisa, ajue Mungu yupo.
Naye alipo asubuhi, mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?
Yes.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme uishi milele.
Uishi milele. Pigie Yesu makofi. Mfalme mwenyewe mwenye alisaini akaweka kwa jiwe hapo, wakasema uishi milele.
Mfalme aishi.
Daniel alimuombea neno moja, kwa maana walimnyang'anya. Malaika walienda kwake. Nataka Malaika wanaenda kukesha kwake. Malaika wanaenda kukesha kwake. Wanaenda kunyang'anya yeye chakula. Wanaenda kunyang'anya yeye raha yake.
Kutuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia.
Yaani malaika huu nimekwambia watatuma malaika aenda afunge vinywa vya maadui wako. Alituma malaika akafunga vinywa vya nini?
Ya simba.
Simba ilikaa inaona chakula lakini haiwezi kula. Nataka nikwambie leo hii, ikiwepo mganga anasema atakula, naona kunaona unahangaika. Leo hatakula, yeye atafunga kinywa chake. Yesu ataenda huko, ataenda kupiga huyo moto. Yesu atafunga nyoka yule jamaa. Atafunga ile vitu aliyoweka kwa mtungi. Atabomoa wachawi hao waliozoea kuua watu wachachinjwa. Yaani Danieli akamwambia mfalme, uishi milele.
Danieli akamwambia mfalme, mimi nalionekana kuwa sina hatia tena mbele yako, lakini mfalme sikukosa neno.
Yes.
Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru mtoe Danieli katika lile tundu.
Akaamuru. Sasa sheria zimevunjwa. Za Wajemi na Wamedi zimefanya nini?
Wamevunjwa.
Zimevunjwa. Na huyo sasa mfalme anaamua, muende mumfungulie huyu jamaa, muende mtoe ndani atoke katika gereza waliokuweka ndani, wale mauti waliokuweka ndani. Bwana anatuma, Bwana anatuma, Bwana anatuma, Bwana anatuma, Yesu anatuma. Ile gereza waliofungwa ndani leo inaenda kufunguliwa. Akamwambia muondoe huyu aliyowekwa ndani ya simba. Wakaanza kumwekea ndefu, wakaanza kumwekea ndefu, wakamwekea manyoa. Lakini nataka nikwambie, Bwana alizuka akaenda akatuma malaika
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake.
wake. Amen. Pigia Yesu makofi. Alikuwa anamtumaini Mungu wake, hata madhara hakuwa nayo, hata simba hakuna mwenye amemgusa. Malaika alitangulia mbele. Nataka nikwambie, mali simba waliokuweka ndani, malaika atatangulia mbele. Mali nyoka waliokuwekea, malaika atatangulia mbele. Mali baraka waliokunyang'anya, malaika atatangulia mbele. Mali uchawi waliokuwekea, malaika atatangulia mbele. Vita waliokuwekea, malaika atatangulia mbele. Atafunga adui wako leo.
Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba.
Maasiri sasa, maamiri sasa, wakasema waweko hapo pia waone uzito Danieli aliuona. Malaika alikuwa ametoka na Danieli, aliwachia simba njaa, akawaambia wacha wakuje ni kwa kule, wacha ni wajue. Nataka nikwambie leo, hadi wako wakati atatupwa ndani, atakula na Bwana, yani wanakula na mapepo. Oh, Mungu atakuwa juu yako.
Waliomshtaki Danieli wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu.
Ogopeni Mungu, ogopeni Mungu. Ukiwa ndani ya kutoogopa Mungu, nataka nikwambie mawasili waleta na watoto wao, waleta na wake zao, ikawa chakula cha simba. Nataka nikwambie, yule anapoharibu mtoto wako, Bwana atachukua yeye na watu wake wote, familia yake yote italaniwa, yote itatupwa ndani ya tundu, yote itanyanyukua, yote itakanyagwa, yote itavunjwa vunjwa.
Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uwezo wa dunia, amani na iongezeke kwenu.
Akaandika barua, amani iongezeke kwenu, kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Danieli. Nataka nikwambie, maisha unapoona ni masia, maisha unapoona ni mabaya, nataka nikwambie, aliyokuwekea mabaya, nataka nikwambie itageuzwa itakuwa yake. Yule mtu aliyokuwekea maneno, maneno itarudi itakuwa yake. Yule aliyokuwekea maneno, hiyo itarudi iwe yake. Majini aliyokutumia itamrudia mwenyewe, itamrudia mwenyewe. Mauti aliyokuwekea leo ni yake sasa, leo ni yake sasa, leo ni yake sasa. Mkuki aliyotuma kwako ndio hiyo
Mfalme akaandika barua akasema, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu wamtegemee na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai.
Pigie Bwana makofi. Watamtegemea Mungu wa Danieli kwa maana ndiye aliyo na Mungu aliyo nini? Aliongea kuhusu dini?
Mungu wa Danieli.
Aliongea kuhusu dini ya mtu?
Hapana.
Aliongea kusema mimi ni Muislamu?
Hapana.
Aliongea kuhusu neno lolote?
Hapana.
Alisema sasa muabudu Mungu wa Danieli kwa maana yuko nini? Yaani alikuwa amekufa.
Hapana, alikuwa hai.
Nataka nikwambie leo, ule anakutegea, mwambie mtego imeenda kwake. Mwambie jirani ameenda kwake. Hawa tulikuwa kwa nyoka, nyoka leo mkuki inaenda kwake. Kama ana nyoka kubwa hiyo inachinjwa leo. Yaani mwambie ndugu yangu, tuna nyoka imekufa na Mungu imeshangaza kila mtu. Inatosea hii. Ilikuwa imetisha, wametengeneza kaburi. Niliwaambia tangu semina itakwisha, nyoka zitakufa kwa wingi. Amen. Wameniambia nyoka imekufa inatosea. Kila mtu akiiona kama imekufa anakimbia mpaka anaanguka anafunjika. Unaona hii ni nyoka. Kaburi imechimbwa. Uko umechimbwa kaburi ile nyoka ile ya kupumulia ndani imelala. Amen. Ndio nakwambia leo nyoka yenye waliweka ndani italala. Ile majini walikuwekea italala. Wachawi waliokuwekea watalala.
Maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika.
Ufalme wa Mungu ndio unaharibika. Nataka nikwambie Bwana wa majeshi, ufalme wako hauwezi haribika. Bwana ubariki. Yesu kufungua. Yesu watu wako napoomba. Suluhisho nyinyi mmeshindwa kuomba, mmerudi kwa maneno peke yake. Hizo nyoka na majini zitatoka. Chui waliokuwekea yote itatoka tu. Hata ukioka chui hiyo na askari wako. Sasa chui itaona moto. Kuanzia leo ni moto kwake. Bwana ataua nyoka zote na majini waliyokupea yote itauawa. Amen. Waliokuchimbia kaburi yake wanachimba yake leo. Yako inafunikwa, yako inafunuliwa. Yako inafunikwa, yake inafunguka. Yako inafungua, inafungua, yake inafunguka.
Mungu wa Danieli ni Mungu ambaye ufalme wake hauwezi haribika na mamlaka yake inadumu hata mwisho.
Yes.
Yeye huponya na kuokoa na kuokoa na kuokoa.
Mponya. Yeye huponya. Yeye ni muuaji. Emoshi times glory still and glory. Fire.
Yeye hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani.
Yes.
Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba.
Nguvu za simba, huyo ndiye aliponya Danieli.
Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi za Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Yes. Alifanya nini?
Alifanikiwa.
Alifanya nini?
Alifanikiwa.
Nataka nikwambie nyoka ikiuawa mbele yako utafanikiwa. Uchawi kufuata mbele yako utafanikiwa. Wale wageni waliokutumia watafanikiwa, utafanikiwa. Yote leo itachinjwa kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie Daniel alifanikiwa. Hata wewe bado umefungwa. Wale waliokataa utakufa. Leo mwili wako inarudishwa, joint zinatengenezwa. Unataka uchezee Yesu. Yesu anaruka mbele yako. Yesu anakuachilia. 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 Yesu anakuachilia leo. Yesu anakuachilia. Huyo ni Yesu. Amana. Saa ndio hiyo. Saa ndio hiyo. Watu kuachiliwa. Watu wataachiliwa. Watu wataachiliwa. Bwana atatenda miujiza. Yesu atatenda makuu. Atabomoa nguvu za giza. Atabomoa mashetani. Leo utawachiliwa. Hata uchawi ulio umebakia ndani yako, leo unaondoka unaenda.
Umeshuka Baba, umeshuka, naona umeshuka Baba, umesema magonjwa sugu, naona umeshuka.
Yesu, asante kushuka.
Hata wale waliogawa magonjwa, waliotegewa vifo, vifo vyao vianze kutoka, kutoa vifo Bwana, magonjwa sugu yaanze kutoka Bwana, toa hiyo magonjwa.
Oh Bwana Yesu, vitoke kwa jina la Yesu. Toa vifo kwa jina la Yesu, vitoke kwa jina la Yesu. Toa hiyo magonjwa.
Wale watu walionaswa Bwana, walioweka kaburi wazi, hiyo kaburi pasua hiyo sanduku,
Eh Bwana Yes, pasua hiyo kwa jina la Yesu.
pasua hiyo sanduku,
Pasua kwa jina la Yesu.
piga hiyo sanduku.
Piga kwa jina la Yesu.
Saa imefika, saa imefika.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Waliofungwa hata kwa nyoka, waliofungwa na magonjwa ya tumbo, gusa magonjwa ya tumbo hiyo, gusa hiyo magonjwa, magonjwa yaliyokatalia ndani, hali yote gusa magonjwa sugu, toa mara moja, tumbo goa mara moja.
Eh Bwana, angalia Yesu. Yesu gusa Yesu. Eh Bwana, gusa. Toa kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu.
Uchawi na uganga piga Bwana, toka leo.
Piga atatoka kwa jina la Yesu.
Oh, msali wake umetoka.
Toa hiyo mshale.
Oh, na utwanga ye msali, piga ye msali, piga huyo majini huyo
Mtwanga hiyo mshale. Piga hiyo mshale. Piga hiyo mshale.
aliogotwa, kaogotwa miguu yake, akaogotwa maisha yake, ikawa ni taabu tupu, baraka zake zikanyang'anywa.
Eh Bwana, angalia hiyo Yesu. Peleleza kwa jina la Yesu. Oh Bwana, ndio Bwana, kwa jina la Yesu.
Mimi nasema leo hii zote zinarejeshwa, zote rejesha Baba, hata kung'oa uchawi wa ukoo wa mashetani, piga huyo ibilisi, piga,
Rejesha Yesu. Rejesha Bwana. Ng'oa hiyo. Ng'oa hiyo. Ng'oa hiyo. Piga hiyo shetani. Piga.
piga huyo, piga jina la Yesu.
Piga. Piga hiyo.
Watu waliokufa wanaposukuma mbele yako, tunasema wakuache, wacha mara moja, wachilia hao watu mara moja, wachilia hao watu.
Bwana. Eh Bwana. Waachilie. Waache Yesu. Waachilie hiyo Yesu. Waachilie hiyo Yesu.
Yesu aliokoa watu waliokuwa wadhaifu leo hii, miguu haina joini, Mungu haina nguvu ndani, weka ndani leo, mpe chakula ndio mchawi, piga
Oh Bwana wa majeshi. Eh Yesu. Bwana, wewe ni wa uweza. Weka Bwana. Mpe chakula. Piga kwa jina la Yesu.
piga huyo mchawi,
Piga huyo mchawi kwa jina la Yesu. Piga.
tandika huyo mchawi.
Piga yeye kwa jina la Yesu.
Vitu vya ukoo, vitu walio wa ukoo, kuamusa watu waliokufa mpaka leo hii, wa ndani ya watu, wa ndani ya watu.
Havina mamlaka hiyo. Havina mamlaka hiyo. Haina mamlaka hiyo. Kwa jina la Yesu. Ah! Ah!
Ebo siti apala pala pa. Roho wa Bwana umeshuka, umesema magonjwa masugu, ponya magonjwa sugu, inua magonjwa sugu, ponya magonjwa sugu.
Roho Baba, asante kushuka. Tenda sasa. Ponya sasa. Yesu. Ponya.
Katika mkutano ng'oa magonjwa,
Kwa jina la Yesu.
ng'oa magonjwa hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Sara mapawa glore la masata, riba glore la masaya, horibu chiria pa, ribosha glore baba, heno di mayona di sandele glore, barabari bosha glore baba, umorale ski, umorale ski, umorale ski, pole pole, amare bonze glory, ibinentamo, wewe ni Mungu.
Ndio Bwana.
Sasa umewashilia moto,
Asante kwa ajili ya moto.
achilia moto sasa, achilia moto sasa, choma mapepo sasa, choma mashetani, choma filimaso, choma ibilisi, piga shetani huyo,
Wachilie moto ichome sasa. Wachilie moto ichome sasa. Choma sasa. Choma sasa. Choma sasa. Choma sasa. Piga!
piga
Piga!
ishara pa iboso tete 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 hili leza glory bitenda glory. Wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio Bwana.
Sitaki kuzungumzia mambo mengi.
Yesu.
Uliniambia nitayaona.
Bwana.
Ile nifanya ukanifunga nitayaona.
Ndio Yesu.
Umeeleza makubwa.
Baba unaeleza kwa jina la Yesu.
Umesema watu watafunguliwa. Na ule yote anapomduda Bwana, adui wako malaika atatangulia.
Oh Bwana. Atatangulia mbele.
Ataenda kupiga adui huyo.
Apige adui.
Ataenda kupiga adui huyo.
Apige adui.
Piga huyo adui.
Piga.
Kuna vitu walikuwa wamekufunga.
Eh Bwana.
Kuna vitu walikuwa wamekufunga.
Yesu Bwana.
Leo unafunguliwa.
Wewe ni wa kufungua.
Vitu walikuwa wamekufunga.
Ndio Bwana.
Ulikuwa umekaa kwa mitego.
Leo wafungue.
Ukimwi sitaki kuongelea.
Eh Baba.
Hiyo Baba panguza tu.
Mwenyewe pangusa.
Ukimwi panguza tu.
Pangusa Yesu.
Hiyo mama Kwako Bwana, pumzi yako imetosha.
Bwana ukuu wako. Ee Yesu, wewe ni mkuu.
Wewe ni mkubwa, wewe ni mkuu.
Wewe ni mkuu Bwana.
Boshitai bore basata glory le basaya hori wishiria power glory le basi. Wewe ni mwana wa Mungu.
Aliye hai.
Sijui niseme nini leo.
Leo Bwana, wewe awachiliwe.
Kila mtu awachiliwe akitoka hapa, magonjwa sugu piga,
Yesu, piga kwa jina la Yesu.
wachawi na manyoka dunga mkuki,
Piga kwa jina la Yesu.
vitu vya ukoo ng'oya.
Kwa jina la Yesu.
Ebose karibu siru le pachi le baba leo. Najua ni mwana wa Mungu.
Bwana, ndio Bwana.
Wewe ni Mungu. Kuna roho za kukataliwa, roho za mashetani, roho ya kukataliwa.
Yesu. Oh Bwana. Kwa nini Yesu?
Nasema leo hii Baba, angalia hiyo, angalia hiyo, hiyo imekuwa sugu, angalia hiyo, angalia hiyo.
Ee Bwana. Angalia Yesu. Angalia Yesu. Angalia Yesu. Angalia Yesu.
Edesi bato resa ta pole masiri ya Baba Glory Santa Glory. Yeah. Nasema wewe ni mwana wa Mungu.
Uliye hai.
Nimeona mambo makubwa.
Yesu unatenda.
Kila yote akitoka hapo ametakasika.
Oh,
Hata mwenye alikuwa hana nguvu anapokea nguvu.
apokee nguvu.
Atakuwa mzima kabisa.
Awe mzima kwa jina la Yesu.
Hata mganga akimuona mwenyewe ataanguka chini.
Anguke chini kwa jina la Yesu.
Yeye ataanguka kwa hiyo shimo.
Anguke kwa shida hiyo.
Yeye atauawa.
Auawe kwa jina la Yesu.
Yesu wa Nazareti amemweka mkononi.
Ndio Bwana.
Yoyote akitoka kwa kanisa leo hii, adui wake ataondolewa.
Yesu aondolewe kwa jina la Yesu.
Adui wake ataondolewa.
Aondolewe kwa jina la Yesu.
Hivi niseme nini mfalme?
Utukufu kurudie.
Uishi milele.
Uishi Bwana.
Nasema asante.
Asante Yesu.
Asante Mungu.
Asante Jehova.
Mungu wa Danieli.
Ee Bwana.
Asante sana.
Asante Mfalme.
Nimeona kazi yako ni kuu leo.
Ndio Bwana.
Bye.
Amen.
Sikilizeni, mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Baba, ni katika jina safi la Yesu tunasema asante. Mungu wa Danieli, tumeona ukuu wako katika ibada ya leo. Bwana majeshi, tunafunga hapa chini mbinguni tukaone mapenzi yako. Baba yangu, toka mahali hapa Jehova, kila mmoja Masihi akaone mkono wako ulio mkono wa baraka, ulio mkono wa neema. Bwana wa Sabato, bariki kanisa lako Jehova. Kila mmoja Baba anapotoka Yesu akaone ukuu wako. Asante Jehova kwa ajili unatenda, kwa jina la Yesu.